Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya mkate ambayo iko na kima, pilipili boga, tomato na mayai kwa juu, ama pizza ya Kiswahili ama pizza ya kima, vovote utakavyoita, pizza ya budget ndogo. Ni rahisi sana kutengeneza na pia hauhitaji cheese kutengeneza hii recipe, na mikate yako itakuwa laini sana kama hivi unavyoona kwenye video. Na sasa tuanze recipe yetu. Kwenye pani yako utaweka mafuta vijiko viwili vikubwa, kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwakatwa ama viwili vidogo vidogo. Utakoroga mpaka vitunguu maji vyako vianze kubadilika rangi. Kisha utaweka vitunguu thomu viwili ambazo umezigrate ama umeziponda na utachanganya vizuri. Vitunguu thomu vikianza kubadilika rangi, utaweka nyama kima nusu kilo na utakoroga mpaka kima yako ibadilike rangi. Ikishakuwa kama hivi, kama mnavyoona, itaanza kutoa maji. Kabla maji ikauke, utaanza kuweka spices zako. Utahitaji coriander powder kijiko kimoja kidogo, garam masala vijiko viwili vidogo, cumin powder nusu kijiko kidogo, cinnamon powder robo kijiko kidogo, pilipili manga ya powder robo kijiko kidogo na chumvi vijiko viwili vidogo. Utakoroga vizuri na utapika mpaka maji yote ikauke. Na sasa kima yetu iko tayari, tutaiwacha mpaka ipoe na tutaanza kukanda unga wetu. Kwenye bakuli utaweka maji kikombe kimoja, yai moja, hamira kijiko kimoja kikubwa, sukari kijiko kimoja na nusu kikubwa. Utachanganya vizuri. Baada ya hapo utaweka unga wa ngano vikombe 5, ama pia waweza ukatumia unga ambayo imeandikwa bread flour, unga wa mkate. Kisha ninaweka na chumvi kijiko kimoja kidogo, na ninaweka na mafuta vijiko 4 vikubwa, na nitaanza kukanda unga wangu. Unga wako ukihitaji maji utakuwa unaongeza kidogo kidogo. Mimi niliongeza maji robo kikombe na vijiko viwili vikubwa, lakini inategemea na unga wako, inaweza kuhitaji zaidi ama kidogo. Kanda unga wako mpaka uwe laini. Unga wako ukishakuwa laini kama hivi, utatoa kwenye mashini yako, na kama ulikuwa unakanda kwa kutumia mkono, basi utachukua unga wako na utaweka kwenye bakuli ambayo umepaka mafuta. Kama mnavyoona mimi nimetoa kwenye bakuli nilokandia. Kisha nitachukua mafuta nitaweka kwenye bakuli yangu, na nitaweka mafuta juu ya unga wangu pia kidogo, na nitaregesha unga wangu nilokanda kwenye bakuli yangu. Nitafunika, nitawacha ifure kama nusu saa ama hadi saa moja, inategemea na hali ya hewa. Kama kuna baridi inaweza kachukua zaidi. Wacha ifure ikuwe mara mbili yake kama hivi. Ikishakuwa kama hivi, utatoa kwenye bakuli yako.
Kisha utaweka kwenye pahali pako pa kufanyia kazi. Nitagawanya mara mbili kama mnavyoona kwenye video. Kisha nitachukua unga wangu moja nitasukuma bila kupaka mafuta wala unga. Ukitaka hizo ukapaka, lakini sio lazima kwa sababu unga wetu haunati. Baada ya kuisukuma kama hivi, nitaweka kwenye sinia yangu ambayo nitaokea, na nimepaka mafuta na unga kwenye sinia yangu ili baada ya kuchoma isigande. Kisha nitaitandaza vizuri kama hivi mnavyoona, na ikisha kuwa imefunika sinia nzima. Alafu nitachukua uma, nitaanza kutoboa toboa kama hivi, na nitaweka kando kama dakika 5. Kwenye bakuli nyingine nitaweka mayai 4. Nitaweka chumvi kidogo, pilipili manga kidogo, nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka kima yangu ambayo imeshakuwa baridi. Ukitaka iza ukapika kima yako one day before, uweke kwenye freezer. Baada ya kuweka kima, ninachanganya vizuri kama mnavyoona. Kisha nitachukua unga wangu ambayo niliweka kwenye sinia na nitaanza kuweka mchanganyiko huu juu ya unga wangu kama hivi mnavyoona. Nitaipaka vizuri, nitahakikisha ninaispread vizuri ili iweze kufunika unga wangu wote. Na unga huu nilokanda imenitengenezea sinia mbili kubwa kama hivi mnavyoona kwenye video. Kama sinia zako ni ndogo, itategemea ni size gani, itakutengenezea kama 3 hadi 4 kama sinia zako ni ndogo ndogo sana. Kisha ninaweka tomato nilokatakata kwa juu. Alafu ninaweka pilipili boga ama pilipili hoho nilokatakata vipande vidogo vidogo. Waweza ukakatakata size yoyote unaopenda. Kama watoto wako hawapendi pia sio lazima kuweka. Kisha utaibake kwenye oven 200 degrees Celsius kama dakika 20 ama mpaka ipate rangi kwa juu na chini. Na pizza yako ya mayai na kima iko tayari kama mnavyoona, itakuwa na muonekano kama huu. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Ni recipe rahisi sana. Kama umependa basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili waweze kufaidika. Na kama ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.